Eh? Ni uchawi una. Ni wewe.
Naona mchanga alafu na tumbo na matatizo ya figo na nguo zangu zilipotea, turaka suti, naitwa Matayo, na matatizo ya tumbo na figo na macho, figo zimeenda hospitali wakasema zimefeli.
Una matatizo ya nini? Figo zimefanyaje?
Kwa hiyo mpaka sasa hivi
Haya, haya. Kwa sababu ni mgeni, ngoja tukupendelee. Nyanyua mikono. Yesu, ili watu hao wakuamini. Achama mdomo. Figo, utakuwa na uzima. Kuanzia leo, na macho yaponywe dakika hii. Uwe mzima katika jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu.
nimepona Yesu. Changa.
Hayana mchanga tena. Mnaniona vizuri. Mmeona?
Kwa jina unaitwa nani?
Kwa majina ni mkazi wa Kitangiri.
Ndio, una muda upi tangu umefika kwenye huduma?
Mimi nina muda kuanzia Jumatano ile ya wiki iliyoisha tarehe 18 nilifika katika madhabahu hii kuja kufanyiwa maombi.
Ndio. Wakati unafika ulikuwa na tatizo lipi?
Nimefika nikiwa na tatizo la kusumbuliwa na tatizo la figo zangu kufeli, alafu na tatizo la kutokuona macho yalisababishwa na hizo figo, nikawa mpaka kupelekewa upofu wa macho. Kwa hiyo
Sawa. Ulifika ukiwa na tatizo la figo lililopelekea macho yako kufeli kuona vizuri.
ndio
Tatizo hili limekupata kwa muda gani?
tatizo hili nimekuwa nalo toka mwaka 1915. Kwa hiyo nimekuwa nikitatizika nalo hili tatizo. Nikawa nimepelekwa katika hospitali ya Rufaa Muhimbili. Baadaye tena nikarudi nikaambiwa niendelee na kliniki za kawaida hapa Bugando. Nimekuwa nikiendelea na hizo kliniki, tatizo likajirudia mpaka sasa kulazwa kukawa si kulazwa, unalazwa unarudi nyumbani, unarudi unalazwa, tumbo linajaa maji, wanatoa. Baadaye hii hali ikawa imepelekea hata ndugu na jamaa zangu wakawa wamenitenga kabisa, hata wakuja kuniona hospitali akakosa. Sasa ofisi ya mkuu wa mkoa ilikuwa imeamua sasa kuja kunisaidia, na wenyewe wakawa wametoa hela zao, wanatoa mamilioni ya pesa, kwa sababu kila mwezi narudi mara tatu Diocese Bugando. Nikawa nimeandikia hiki kibali niweze tena kuchangisha hela niweze kwenda hospitali ya Muhimbili kwenda kupandikiza. Nimefika katika madhabahu hii Jumatano, nikawa nimefanyiwa maombi na nabii wa Mungu.
Achama mdomo. Figo, utakuwa na uzima. Kuanzia leo, na macho yaponywe dakika hii. Uwe mzima katika jina la Yesu Kristo.
Baada ya kufanyiwa haya maombi, mpaka sasa hivi wapendwa, ninakanyaga, natembea, miguu kuwaka moto imeshindwa, macho yanaona.
Nilikuwa natembea nimeinama kabisa kwa mkongojo, natembea na inama kwa sababu nililetwa hapa na huduma ya utukufu ya kanisa hili kwenye gari lao nikiwa sijiwezi. Mpaka sasa hivi natembea. Madhabahu ya mahali hapa kupitia nabii wake nimepona, na nilifundishwa somo la imani. Mtumishi wa Mungu alisimama akafundisha kwa mtu yeyote aliyefika hapa akiwa na tatizo au nguvu za kichawi, kwa imani atapona. Na mimi nikasimamia hiyo imani mpaka sasa hivi imeniponya. Nimeona nifike niweze kushuhudia matendo makubwa na aliyonitendea. Sitakufa bali nitaishi na nitayashuhudia.
Amen, amen. Kaka Mathayo, labda unawaambiaje watu ambao wako hapa?
Asanteni sana. Watu ambao wako hapa waamini kabisa kwamba madhabahu hii nabii anaposimama ametumiwa na mtumishi wa Mungu ili kutatua matatizo na shida ambazo watu wanamletea. Kwa hiyo watu wafike walete shida zao kwa Mungu, atawaponya kupitia nabii wake.
Ndio, ningependa kufahamu kaka Mathayo, pamekuwa na uvumi kwamba manabii kuhudumia mtu ni mpaka utoe pesa. Unasemaje kwa habari ya Nabii Deo? Maana umesema hospitali nyingi ulienda ulitoa fedha nyingi mpaka ndugu akakukataa. Na ulipofika katika madhabahu hii, mtu wa Mungu Nabii Deo Njeni, labda kuna kiasi cha fedha chochote alikuomba ili kuweza kukufanyia huduma?
Kwa kusema kweli sijaombwa hata kitu chochote. Kuna madhabahu ambazo nimekuwa nikichukuliwa sijiwezi kwenda kufanyiwa maombi. Unaambiwa tuna darasa mpaka uandaliwe, unaandaliwa, inakwenda hivyo, unaombwa pesa ujiunganishe na sadaka yako ufanyiwe maombi, lakini sijapata kitu chochote kama uponyaji. Nimekuja hapa nikiwa tabani, sijaombwa pesa, damu ya Yesu ndiyo imeniponya kupitia mtumishi wake.
Amen. Lakini pia umesema wakati nabii anakufundisha alifundisha kwa habari ya imani. Unawaambiaje watu ambao wanahitaji kupokea na bado imani zao ziko chini?
Na waomba watu ambao wanakuwa imani zao ziko chini wawe na imani, wategemee neno linalotoka la kinabii linatoka kwa Mungu. Kwa hiyo wawe na imani kubwa, Mungu anatenda kupitia mtumishi wake kwa neno la kiimani.
Amen. Asante. Na umesema macho yalikuwa yanafeli, labda watu wangependa kufahamu macho wakati yanafeli ni jambo gani ulikuwa huwezi kufanya?
Mimi wakati huu ambao ninashuhudia hapa, ninaona, ninaandika. Nilizaliwa nikasoma, lakini matatizo yakajitokeza, nikashindwa kabisa hata jinsi ya kuweza kusoma hata maandiko, hata katika Biblia, hata kitabu chochote nisingeweza kusoma. Kuandika nilikuwa naandika, najua kwamba ninaandika neno fulani, lakini siwezi nikalisoma nimeandika kitu gani. Lakini mpaka sasa hivi naweza nikasoma.
Labda watu wangependa uwathibitishie uweze kusoma andiko lolote hapa ili waweze kujua kweli umeweza kuona.
Hapa kuna Biblia, ni katika kitabu cha Isaya. Ni Isaya 56.
Amen. Amina kanisa, tumefungua kitabu cha Isaya na ameweza kuona. Kwa mpigie Yesu.